Niko na washiriki wa series ya Mapenzi Uchizi. Mapenzi Uchizi, huyu ni La Mwewe, G La Mwewe. Woza woza woza, yule wa nyuma pale ni kaka yake na nani? Na mdada anayejiselfie.
Ah, unyama.
Kuna mtu ananiboa pale nyuma pale, analeta pigo za kiwaki.
Unyama mwanangu yeye. Tunakuja kama mazombi.
Lakini itoshe kusema ya kwamba tuko katika pori moja kubwa sana. Kuna mtu ametoka kusulubishwa.
Da mwanangu sio poa.
Ni hatari, danger.
Unajua muda ule mnanishoot pia nilivyofungwa. Yaani kuna muda kwa sababu nilikuwa natumia energy nyingi sana.
Hivi njia ndo huku lakini?
Njia huku.
Au huku?
Eh.
Wapi?
Huku mbele yako.
Okay.
Eh. Unajua kuna muda kama punzi zilikata hivi.
Nakumbuka.
Alafu nikaona da sasa hapa nikisema hapa ni nikate hii shoti kama tutapoteza muda. Kwa hiyo nikajikaza kisabuni hivyo hivyo mpaka tunashukuru tumemaliza.
Namshukuru Mungu.
Tumemaliza.
Our God is good. Tumemaliza salama.
Unajua nilijichanganya, nimepita vile, nilikuwa nimeisahau sasa njia ya hapa.
Na hii ni ofisi ya serikali, sijui. Hii ni ofisi ya nini?
Serikali ya mtaa.
Okay. Tuko kijiji cha mbali sana, hatusemi ni wapi.
Hiyo ni serikali ya mtaa.
Hatusemi ni wapi.
Na siku zote serikali inaanzia kwanza wapi? Kwa mjumbe na mwenyekiti wake.
Ndio, si ndio?
Hiyo ndo serikali ya kwanza kabisa.
Ya sure.
Lazima Watanzania tufahamu hilo.
Ndo tunaondoka tunarudi majumbani kwetu. Kuna kilimo cha mpunga, sijui pale ni mpunga. Mazingira kama unavyoona ni kijijini, japo sio Sigimbi. Hala. Hala hala hala.